Na mtazamaji, na kwenye masuala ya elimu ni kwa shule kote nchini zimerejelea masomo kwa muhula wa pili mwaka 2021 chini ya tandavu ya korona, huku wazazi wakielezea changamoto kupata karo ya shule kwa watoto wao. Jumanne wanafunzi walifurika vituo vya mabasi kurejea shuleni, huku wahudumu wa matatu wakiongeza nauli maradufu.
Jumanne asubuhi hii ndio iliyokuwa taswira katika sehemu tofauti za nchi, wanafunzi wakisafiri kurudi shuleni. Ni baada ya likizo ya wiki moja tu chini ya mpango maalum wa Wizara ya Elimu kurejesha kalenda ya shule katika hali ya kawaida baada ya wanafunzi kusalia nyumbani kwa kipindi kirefu mwaka 2020 ugonjwa wa korona ulipozuka. Hapa wahudumu wa matatu waliongeza nauli maradufu.
Ile shida iko ni shida ya magari, kwa sababu ukiangalia kwa ma stage hakuna watu wako wengi, lakini magari haziko.
Na leo siku nzuri, fare imepanda sana. Kaa sisi leo tunalipa 1000 na tunalipaga 500. Tumesinywa kidogo.
Kulingana na wahudumu hao, ongezeko la nauli ni jambo lililotarajiwa kutokana na idadi kubwa ya abiria.
Na demand ikienda juu mpaka bei nayo ipande, inaendanga tu hivyo kwa biashara. Kama saa hii sasa tumeongeza karibu 100% from 500 tuna charge 1000.
Hata hivyo, wengi wa wanafunzi hawakufanikiwa kufika shuleni kwa wakati. Baadhi ya wazazi wameelezea changamoto za kifedha zinazowakumba kukidhi mahitaji ya mpango wa serikali wa kurejesha masomo katika hali ya kawaida.
We used to know that after 3 months we pay fees, after 3 months we pay fees, but now it is like they come home one week, they're back in school. It's so confusing.
Time ya shule kufunguliwa ilikuwa very short, pesa hakuna, hata hatujatafuta pesa. Unatuma tu mwanafunzi, unaongea na maybe principal akuwekele kwanza kidogo, ndio at least upate do.
Challenge imekuwa kwamba fees imepanda na tena break imekuwa kidogo sana such that we were not able to kupata pesa ambazo zilikuwa zilipe fees, na kwa sababu hiyo tunawarudisha na madeni. We hope hawatarejeshwa nyumbani tena.
Wanafunzi watasalia shuleni hadi tarehe 23 mwezi Disemba watakapokamilisha muhula wa pili. Kamchemenza, Darubini.